Sasa tuangazie masuala kuhusu elimu na waziri wa elimu Profesa George Magoha ametoa wito kwa washikadau wa elimu kuwa makini na kutojihusisha katika udanganyifu wakati wa mtihani wa kitaifa inayotarajiwa kufanywa katika muhula huu wa tatu.
Akizungumza katika kaunti ya Pokot Magharibi wakati wa hafla ya kuadhimisha siku ya kimataifa ya kujua kusoma na kuandika, Magoha amesisitiza umuhimu wa kutilia maanani muda wa kudurusu kwa watahiniwa ili waweze kujiandaa vyema kwa mitihani yao ya kitaifa.
Pia amesema licha ya kuwepo mpango wa kuanzisha mtaala mpya katika darasa la 4 mwaka ujao, serikali inaangazia mtaala wa elimu ya umaru pia.
Just revise the syllabus. Stop revising past papers. Revise the syllabus and you will fly. And give us what God gave you to give us. To all stakeholders, to be vigilant and to stop engaging in destroying our children. Security surveillance around examination centers will be extended beyond the school compounds to a radius of several kilometers. This is based on discovering that last year some examination materials would be sneaked to teachers' quarters, kiosks.
Mi na support wewe minister unaposema elimu ya watu wote ni right. Ni kama vile tunapumua, ni right, it's a right. Mtu akikosa kusoma ni kama vile umekosa kupumua, na wewe hakuna kukosa kupumua.